Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ulipofika kitu kile kilionekana na watu walishangilia na watu walisema kweli Mungu huyu anayemwamini huyu ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tusiogope, tumtumainie Mungu tukijua ya kwamba Mungu wetu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alisema siwezi kwenda na vitu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unapitia mambo magumu mazito, watu wanasema labda uende kwa mganga. Wewe kwa sababu umeokoka na Mungu ameweka kitu ndani yako, utamwambia mimi siwezi kuenda na vitu hivi. Kama vitu hivi ni niende na hivi ndio nipate uzima, mimi nimejaribu lakini siwezi kuenda na vitu hivi. Nenda na kile kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako na ushindi utapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu yuko hai na anasikia, na kila anayeokoka huwa kuna kitu ndani yake. Ndio kitu hicho, wakati mwingine unapofanya mambo maovu, Mungu anakuambia hilo unalofanya silo. Bwana Yesu asifiwe. Achana nalo kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani yako. Achana nalo na ufuate hili, na ukilifuata hilo utaona mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho wa Mungu amewekwa ndani yako na anakuongoza. Roho wa Mungu amewekwa ndani yako, anaachilia hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa utaenenda sawasawa na Mungu anavyopenda, hutaweza kuenenda katika njia zingine, hutaweza kuvaa mavazi ya kiulimwengu, maana wewe unaenda katika kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa hata Sulemani akamwambia Mungu, umenipa kweli kuongoza watu hawa, lakini nawaona kuna wakubwa zangu, kuna watu wenye vitambi, kuna watu wakubwa siwezi kuongoza. Mungu, ninahitaji hekima na maarifa ya kuongoza watu hawa. Na kwa sababu Mungu alimuona ya kwamba ameomba vyema, akamwambia nimekupa. Na alipopewa aliongoza kundi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingine havihitaji nguvu, vitu vingine ni hekima na maarifa. Na unapomwomba Mungu anapoachilia hiyo hekima, basi vitu hivyo utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila hekima hawezi. Hata katika maisha yako bila hekima na maarifa huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa ni mtoto mdogo, lakini alikuwa na hekima ya Mungu. Na mambo makubwa yakatendeka mpaka watu wakashangaa. Maana mtu yule alikuwa ameshinda watu wengi waliokuwa wamejifunza vita, lakini wameshindwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi akiwa mtoto mdogo akaweza kumalizana na yule mtu kwa sababu ya kwamba alikuwa ni mtiifu na alikuwa anasikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mafuta aliyokuwa amemwagiwa yalikuwa yanachemka na nguvu za Mungu zilikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa ndani yako utafanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye anaweza. Yeye hakuna jambo ambalo linamshinda. Hakuna jambo gumu ambalo linamshinda katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa ndani yako yeye ndiye atakuongoza na utafaulu kwa kila njia unayoipitia. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme ya kwamba Mungu tu peke yake hatoshi. Mungu peke yake anatosha, kwa sababu yule mganga pia anamtegemea Mungu. Kwa hivyo wewe ukisema Mungu hatoshi unajidanganya. Mungu peke yake anatosha, na yeye ndiye anayekupa nguvu wewe za kuishi ulimwenguni hapa. Yeye ndiye anayekupa nguvu za kushindana na vita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Tumwamini huyu Mungu katika roho na kweli, na tutaona mambo makubwa yakifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa anaangaliwa na macho. Hata yule mtumishi aliyetuma ya kwamba kamwagie mafuta, alipoona wale wakubwa alisema hawa ndio. Lakini Mungu akasema usiwaangalie kwa macho haya. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi wa Mungu naye Yese akasema watoto wangu wote ni hawa, mwenye amebaki ni moja tu, lakini yeye siamini kama ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema naletwe, maana kuna atakayekaa mpaka atakapofika. Na tunaambiwa alipofika Daudi pamoja na udogo wake na kudharauliwa kwake, uchungaji wake, lakini alipofika pale Mungu akaongea na mtumishi akamwambia ndiye huyo. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoinua pembe yake ya mafuta, mafuta yalichemka na akamwagia. Bwana Yesu asifiwe.
Usitazame na macho haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuangalia mwenzako na macho haya. Mungu anaangalia na macho ya ndani. Na vita vyetu sisi ni vya kiroho, si vya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Usiniangalie jinsi nilivyo kanihukumu. Hujui Mungu ameweka nini ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ijapokuwa alikuwa na kazi ya kudharaulika ambayo watu hawaithamini, lakini alifanya jambo kubwa mpaka akashinda wote. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaishi pale kwa boma unadharauliwa, lakini Mungu ameweka kitu ndani yako. Ana sababu ya kukuokoa wewe mahali pale. Simama vizuri na Mungu.
Ndio.
Na makuu utayatenda na yataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaambiwa ya kwamba tusimzoee Mungu, kwa sababu wakati unapomzoea hutakuwa karibu naye sana. Lakini kuwa mtu ya kwamba unaweza kumtamani, utatamani kuwa naye karibu kila wakati. Na utakapokuwa karibu naye kila wakati, utakapokuwa mtu wa kusema neno na kuomba, hizo ndizo njia zinazoweza kukupa nguvu wewe kusimama na kupigana na vita vya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Maana pasipo maombi haiwezekani. Pasipo neno la Mungu haiwezekani. Maana anasema ni heri wale wanaosikia neno langu na kulifuata. Maana yeye atakuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Jielewe kama wewe ni nani.